Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, inshallah tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an ya Sura Ar-Rum, na tukafika aya ya 39. Wama ataytum min riban liyarbu fi amwali an-nasi fala yarbu 'inda Allah wama ataytum min zakatin turiduna wajha Allah faulaika humul mudhifun. Wama ataytum min riba litarbu fi amwali an-nas. Ar-riba fi al-asl huwa ziyada. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza mambo ya riba. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala akataja neno la riba, na maana ya riba ni ziada, ni kuongezeka kitu. Ukatoa kitu ukawa unataraji kitu zaidi. Tafadhali Abdullah. تقول بالشيء يربو بمعنى ينمو. Unasemea kitu, ukisema kitu yarbu bimaana yanmu, yarbu maanake inazidi. Wa minhu sumiya alfaidh riban, na vile vile kitu unachomimina mahala ikajaa kile chombo halafu ikawa inazidi, kikuwa ni maji au kitu kingine, basi kile kitu kinachozidi kinaitwa riba. Wa kalimatun riba, wa kalimatu riba makhudhatun min at-tarbiya. Vile vile neno la riba inachukuliwa kutoka na tarbia, maana kulea kitu. Inafahamika kulea kitu. Wa riba wa tanmiya kalimatun wahida bimaana wahid, maana ukisema kitu yanmu na kitu yarbu ni maana moja. Fama ataitum min amwalikum qasda ziyada fiha mimma kana ma'rufan min at-turuq almustamala anadhak, kitu mlichokitoa kutokana na mali yenu mnakusudia kuzidi kitu, hiyo ndiyo inayojulikana tangu zamani. Walati la tazalu ila al-yawm, na hii achukua mpaka leo. Hiki kitu mtu akitoa mali yake anakusudia ziada, basi inakuwa ni riba. Idh kathirun min an-nas ya'tuna amwalahum la yaqsuduna biha wajha Allah, watu wengi wakitoa mali zao hawakusudii malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi wanatoa mali zao hawakusudii kupata malipo ya Mwenyezi Mungu, lakini wathawabu inda, na kutaka malipo kutokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa inma qasdihim tanmiyatuha, maksudi yao ile mali iongezeke tu, iongezeke tu. Aya hii tuwe makini katika kusikiliza. Watu wengi wakiwa na mali wanakimbilia sana kuikuza ile mali, harakati zao ni kuikuza tu ile mali lakini ile mali ile hawakusudii hasa kupata malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi wanaghafilika wakiwa na mali wanaikuza tu, wanaikuza tu, lakini hawakimbilii kutaka malipo ya mali ile unaikuza, malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kazi yako tu unakwenda unatafakhar na ziada na hivi na hivi. Hili jambo hili sisi binadamu tunaghafilika nayo sana. Tena watu wengi wanaghafilika, ni watu wachache mno wanaifikiria kutaka malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na khilafu mazombi ya ugomvi imejaa, sababu yenyewe hasa kikubwa ni mtu anataka kuikuza mali kwa hali yoyote, wala hafikirii kabisa akhira yake, hafikirii kwamba mimi nikifanya jambo fulani nitapata malipo thawabu kutokana na Mwenyezi Mungu. Sijui imefahamika. Mkikaa mkifikiria sana, hili suala hili utaliona sahihi au si sahihi. Sheikh Abdullah, upo? Ukifanya upelelezi ukiona harakati sana ya watu wa biashara na hivi na wengi sana, wakubwa, wakati, wadogo, wakiwa wanapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mali, usijifanye hodari au tusijifanye hodari kama sisi ni wataalamu wa tuna akili wa kuchuma mali, tuna akili na kupata kitu au kumiliki kitu. Tutahadhari, hii ni atia kutokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi waliokuwa na elimu, wana nguvu, wana akili, wana mengi sana kuliko, wana neema kubwa sana, lakini hawana kitu. Na wengine utawakuta wajinga, madhaifu utakuta, lakini wana mali. Kwa hivyo mtu asikimbilie kwamba ile neema anakipata kutokana na elimu yake, nguvu zake, akili yake, ujanja wake. La, la, la. Kwa hivyo watu wakipata neema ya mali basi hukimbilia kuikuza bila kufanya mahesabu. Mie hapa nikifanya kitu fulani nitapata thawabu kutokana na Allah, nitapata malipo kutokana na Allah. Hafikirii sana hiyo, anakuwa ngumu ngumu sana, ngumu wa kutoa mchango wa msikiti, ngumu wa kutoa mchango ya madaris, ngumu ya kutoa mchango wa khairati, ngumu hata wa kuwapa watu waliokuwa karibu naye.
Idh kathirun min an-nas ya'tuna amwalahum la yaqsuduna biha wajha Allah. Watu wengi wanatoa mali zao sana, tena wanatoa kwa wingi, lakini hawataraji thawabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inma qasduhum tanmiyatuha, maksudi yao ni kuikuza tu ile mali, imma bilfaidh alladhi huwa riba alhaqiqi, watatimia kwa kuikuza ile mali kwa riba ya uhakika. Kuna riba ya uhakika, mnaijua ile riba ya uhakika ha? Riba ya uhakika, riba ya uhakika ni ile mtu mwenye kufanya muamala ya riba ha?
Maksudi. Muamala maksudi.
Aha, muamala maksudi ile ya riba ya uhakika ile hasa unakopesha shilingi milioni 1 kwa kupata milioni 1 na 100,000 baada ya muda fulani. Ile ndiyo riba ya uhakika.
Sasa samahani, hapo kuna kitu umekizungumza kwamba talbia ni kulea.
Naam,
Sasa riba ni kitu kinachoongezeka katika njia haramu. Sasa hii talbia inakuja na riba inakujaje?
Nasema hii riba ni maongezeko. Riba kuongezeka kitu.
Ndio
Ufahamu vizuri kwamba riba asli ya neno ya riba ni kuongezeka kitu.
halali,
Kuongezeka kitu tu.
ndio riba.
Asli ya riba, kuna riba halali na kuna riba haramu. Na asli ya neno hasa maana ya riba ni kuongeza kitu. Sasa ile kuongezeka kitu kwa njia ya halali hapana neno. Kuongezeka kitu kwa njia haramu ndio hatari. Mfano, wewe una mali yako, unataka ile mali iongezeke, ukatimia jambo, ukamchukua mwenzako ukafanya muamala naye, inaitwa mudharaba. Yeye ana ujuzi wake na maarifa yake na nguvu yake ya kufanya kazi, wewe una mali, ukatoa mali kwa njia ya mudharaba. Masikilizano yenu ikiwa utampa 10%, 20%, 30%, nusu kwa nusu, yote ni mwafaka kati yenu, wewe mwenye kitu na yeye mwenye. Sasa kile kiongezeko kile, ile kiongezeko inaitwa riba, lakini sio riba ya uharamu. Riba ya uharamu ni kukopesha sasa shilingi milioni 1 kwa kutaraji milioni 1 na 100,000 au 200,000 au 50, alhasil vovote mwafaka mnavyofikiana. Ushafahamu? Hii inaitwa asli ya riba alhaqiqiyya wa haram. Inafahamika? Hii riba ya uhaqiqiyya wa haram kaan ya'tihi mi'ata muqabil 120, kama kumpa mtu shilingi 100 kwa kutaraji 120. Hamna hapa mwafaka ya biashara mudharabat, hapana hapa, au akthar au zaidi au aqal au chini ya hapa, au yatihi hadiya. Wa in kana tajuzu fi ba'd alhalat wa alayhi fakullu Ma ataitahu li ahad wa kana qasduka inma malika fama masiru. Kitu chochote ulichokitoa kwa ajili ya kutaraji ziada, inategemea ziada hii ya halal au ziada hii ya haram. Fala yarbu inda Allah, fala yarbu inda Allah, ay la yanmu inda Allah. Kitu hicho hakikui kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in kunta ataita malaka lilistithmar, ikiwa umetoa mali yako kwa kupata istithmar, maana thamara, ziada, ha? Walinma, na kuongezeka ile bituruqin halal mashrua, kwa njia ya halali ambaye ya kisheria, fi ibtigha'i rizq, kwa ajili ya kutaka riziki, kalmudharaba, kama njia ya mudharaba. Njia ya mudharaba, wewe unatoa mali, huyu anatoa nguvu, maarifa, kinachopatikana mnagawana wote mnavyosikilizana wenyewe, kama nilivyosema, kwa percent au nusu kwa nusu au wote itakavyokuwa. Unafahamu hii njia halal. Yote haya kwa ajili ya kufanya kazi, kutafuta riziki ya halal. Kalmudharaba, kama mudharaba au almuzaraa au mambo ya upandaji hayo, arba'an au athlathan, kwa wote mtakavyosikilizana ile muwafaka yenu, au munasafa au nusu kwa nusu, huyu apata thuluth, huyu apata thuluth mbili, au huyu apata nusu, apata nusu. Faqad tarbaha lidunyaka faqat. Hii yote ni muamala, ni muamala ya nini? Ya ribh, faida kwa ajili ya kuiendesha dunia yako.
Ya riziki.
Kutafuta riziki hiyo kwa maslahi ya nini? Dunia yako. Wa amma ma tu'tihi an turuq ar-riba al-muharram faqad khasirta bihi akhiratak. Ama ukitoa ile riba kwa njia ya haramu, tayari umeshapata hasara ya akhira yako, akhira umeikosa, ina maana pepo umeikosa. Inafahamika vizuri hapa. Tunafahamu kwamba riba ni ziada, kuna ziada ya halal na ziada ya haram. Sisi tusifanye muamala ya haram, bali tufanye muamala ya halal. Wa kullu dhalika la yarbu inda Allah li'annahu lam yurid wajha Allah. Haya yote haiongezeki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hukukusudia hasa Wajha Allah, hukukusudia kutaka thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama alladhi yarbu inda Allah, ama yule ambaye anafanya muamala ya ziada na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayurabbihi wayunamihi, na ikawa na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaikuza na anaiweka ikawa ni kitu kikubwa, kama yurabbi ahadukum, kama anavolea mmoja wenu faluwa, kama anavolea mmoja wenu kitu chochote vile, kama ikiwa ni kondoo nini, unalea vile kama vile anavolea, au sakhlahu, mbuzi wake, hata yakuna hayawanan kabira, mpaka akawa mnyama mkubwa. Fahuwa ma tatasaddaquna bihi ibtighaa wajha Allah, ni ile unaitoa sadaka kwa ajili ya kutaka malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii inatuelekeza na inatufahamisha kasb, amali yako ukiwa unaifanya kwa kutegemea ziada, kuna ziada ile ambayo kisheria ni haram na kuna ziada ya halal. Ama ukitaka ziada ya uhalali kama nilivyotaja ile mudharaba, hii ni maslah yako ya kidunia, lakini kitu hicho unachokifanya ni halali, na kutafuta halali vile vile ni kutafuta nini? Malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifanya riba hiyo kwa njia haramu, basi tayari umeshapata hasara ya akhira yako, umeshaiuza akhira yako, na ni hatari sana hili suala. Sasa inatufahamisha aya hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kwamba hii riba unaifanya hapa duniani kwa ajili ya maslahi yako, hiyo ni halal pia, si kwamba maanake unakosa thawabu, kwa sababu muamala ile unaifanya wewe ni muamala ya uhalali, lakini sio kwamba wewe unakusudia thawabu ya Mwenyezi Mungu khalisi, maanake isiyo na unakusudia nini? Unakusudia riziki, kutafuta riziki. Sasa ile riziki unaipata kwa njia ya halali ina mahesabu mingine, lakini malengo yako ni nini? Malengo yako ni kupata riziki ya kuendesha maisha yako. Kuna undani kidogo hapa ha? Hapa hii njia moja. Njia nyingine unatumia riba ya ziada kwa njia ya uharamu. Sasa utakosa akhira yako.
Na haribu akhira yako.
Sasa kuna nyingine Mwenyezi Mungu anatuhimiza sasa, anatuhimiza kwamba ufanye ziada ya kupata direct moja kwa moja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kukusudia hasa kupata thawabu ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Ushafahamu? Kuna hapa muamala tatu. Muamala moja ni halali ya ziada kwa njia ya mudharaba au nyingine, yote ni ziada, lakini maksudi yako ni kutafuta riziki. Unafahamu? Kuna njia nyingine ya ziada na ni riba ile khalis ambayo ya uharamu. Ushafahamu? Ile tayari unakosa akhera yako moja kwa moja utaikosa. Na kuna nyingine ambayo unakusudia hasa thawabu ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja unatoa wewe, si kwa ajili ya maslahi ya dunia yako, kwa ajili ya maslahi ya akhera yako moja kwa moja. Inafahamika vizuri Hii unaiweka hasa, unatoa kitu na huku inakuwa unailea kama unavyolea kitu kidogo. Hii ni kitu gani? Fahuwa ma tatasaddaquna bihi ibtighaa wajhi Allah, ile mnaitoa sadaka moja kwa moja, hukusudii wewe kutaka dunia yako kwa ajili ya kutumia dunia yako. Unakusudia hii ni khalis, moja kwa moja kupeleka. Fa inna Allah ta'ala yurabbihi hatta tajidhu khairan kathira. Hapa kashukulia dhamana Allah subhanahu wa ta'ala, ukishatoa si kwa maslahi ya dunia yako au riziki yako kutafuta, basi hii ukitoa hii moja kwa moja ukaipeleka kutaka thawabu ya Mwenyezi Mungu, hutaki maanake ikawa unaitoa bila kutaraji malipo hapa duniani moja kwa moja. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kachukua dhamana, atailea yeye mwenyewe, ataikuza, ataizidisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kukuzidishia wewe, lakini huipati hapa duniani, huku mahala. Nafahamika vizuri, Tufahamu lengo, makusudio ya hii aya. Inatulea, inatufundisha akhlaq mzuri, tabia mzuri, machumi mazuri ya halali. Na vile vile hii aya inatufahamisha sisi tusiingie pahala pabaya katika uchumi wetu, katika muamala yetu. Nafahamika? Basi kwa hivyo fa inna Allaha ta'ala yurabbihi hatta tajidhu khairan kathira, atakuzidishia Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya kuilea yeye mwenyewe mpaka ukienda huko akhira utakuta ni khairi kubwa sana,
Khairan kathira.
Khairan kathira, khairi nyingi sana. Fahadha maana qawluhu faulaika humul mudhifun, ndio maana faulaika humul mudhifun, wao ndio watakayopata adhafu fungu kubwa sana kabisa, kwa sababu kusudia we kwa hapa duniani moja kwa moja direct umepeleka akhira. Nafahamika? Ay alladhina yu'tihim Allah ta'ala adhafan mudha'afa, atawapa Allah subhanahu wa ta'ala adhaf mudha'af, fungu kwa mafungu nyingi tu kabisa, kwa sababu yeye ndiyo anayefanya kazi kwa ajili ya kukupa wewe. Ile ndiyo ilikusudia wajha Allah. Falmalu alladhi tu'tihi liwajhi Allah wabtigha'a mardatihi Ama mali unaitoa kwa ajili ya kutaraji malipo kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, wabtigha mardatihi, na kutaka uradhi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi yudha'ifuhu Allahu laka, na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa mudhaafa khairi nyingi kutokana na mali hii uliyoitoa. Huwa alladhi tu'tihi li akhika almuslim biduni muqabil, ni ile ambayo unampa muislamu wenzako bila kutaraji kitu. Kuna kitu unakitoa kumpa muislamu wenzako kwa kutaraji kitu, ile ni kitu kingine. Kuna ndani yake halal na haramu. Ile unaikusudia kutoa mali yako kumpa mwenzako, kuna ndani yake kuna aina mbili. Kuna unampa kwa kutaraji kitu ambayo ni haramu, au unampa kwa kutaraji kitu halal, au sio? Haya, unatoa shilingi zako milioni 1 unampa muislamu mwenzako au mtu yoyote kwa kutaraji ziada, nakupa hii kwa muda ya mwezi mzima, unipe ziada 200,000. Sasa wakati unapokuja kuirejesha unampa 1,100,000 au na 200,000 kama mapatano yenu. Hiyo ni haramu, haramu hiyo. Unampa 1,000,000 kwa kutaraji 1,100,000 au 200,000, hii ainu riba, hii ndiyo riba yenyewe na ni haramu. Ukimpa 1,000,000, fanyia kazi fulani, ila ni kipato kinachopatikana tunagawana, hiyo ni halal. Lakini sasa shurti yake sasa khasara na faida uikubali.
Na
Ukisema mimi sitambui khasara utakayopata, itakuwa deni juu yako, haramu. Shurti yake ukubali khasara na faida, na yule ni amin. Akija leo akikwambia tumepata hasara, tumepata faida 200,000, nagawana, amin, kwa sababu yeye ndiyo anayofanyia kazi, na akihini tayari anaghashaikhini nafsi yake. Na akikwambia kwamba bwana, 1,000,000 ile ulimpa kwa kazi fulani, napata hasara 100,000, ukubali. Yeye kakosa hasara ya ile amali yake, faida, na wewe umekosa hasara katika rasilimali yako. Lazima ukubali hiyo. Ukiweka tu ukisema mimi bwana sitambui hasara, natambua faida, muamala hiyo ni haramu. Na ukitaka kufanya muamala hii, unafanya muamala hii kwa mtu amin. Unajua huyu unayempa ni mtu amin. Akijihini khiari yake wewe mwenyewe. Ama alladhi yu'tihi, ama ay alladhina falmalu alladhi yu'tihi liwajhi llah wabtigha mardatihi, ama mali unaitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutaka thawabu kwa Allah moja kwa moja na Ukataka uradhi wake Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi yudha'ifuhu Allahu laka, ambaye anaikuza na kuongezea Allah subhanahu wa ta'ala adhaaf almudhaafa, huwa alladhi tu'tihi li akhika almuslim biduni muqabil, ni kumpa muislamu mwenzako kitu. Hii hapa bwana, milioni 1 nakupa, sitaki muamala kwako wala sitaki kitu cha halal sikitaki pia, wala kitu cha haram sikitaki, nakupa tu hii bila mukabala yoyote. Hiyo ndiyo mali ambayo unaikusudia kumpa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutaraji thawabu, yeye akulipa Allah subhanahu wa ta'ala hiyo.
Umemkopesha au umempa?
Unampa biduni muqabil.
Haina muamala.
Biduni muqabil. Ikiwa tuseme unampa atia moja kwa moja au pia unamkopesha, lakini biduni muqabil, bila faida yote. Mimi nakupa milioni 1 na kukopesha hiyo, unafahamu baada ya miezi miwili au mitatu nirejeshee pesa zangu, hakuna faida. Pia inaingia hiyo, inafahamika vizuri, biduni muqabil. Ikiwa kwa njia ya kumkopesha au njia ya kumpa, na ukimkopesha unapata thawabu zaidi, kwa sababu yule mtu unamlea, unamkazanisha, sijui unafahamu. Leo ulimwengu wa sasa watoto au watu, kuna watu wajinga mno na kuna watoto wajinga mno. Nini ujinga wao? Mtoto leo anadai haki ile mali uliyochuma wewe, na ikiwa hukumwachilia afanye anavyotaka, tayari unajenga uhasama naye. Mtoto huyu si mtoto huyu, huyu ni balaa. Mtoto hasa anakuambia baba, mali mimi unayo, nifanyie mtihani kwanza, mwanamme au si mwanamme, mkweli au si mkweli, mwizi au si mwizi, khain au si khain, mfanyie baba mtihani kwanza mpaka utosheke, halafu nipe mali yako kwa njia ya tufanye kazi pamoja. Hapa mishkeli hii inaondoka kutokana na ndugu wengine. Mimi sija kusaidia jambo lolote, ushafahamu zaidi. Sija kusaidia mimi. Mimi nakupa kama mtoto wangu, tufanye kazi pamoja. Ikitachopatikana khiari yenu, thuluthu mbili ya kwangu, thuluth moja ya kwako, au rubu au nusu ya kwangu, nusu, kama mtakavyoafikiana, na mnakuwa mnalekezana na mnaungana na mnapendana katika ile muamala kama ilivyokuwa mtu wa mbali. Itaondoka dhulma ya kifamilia. Itaondoka nini? Dhulma ya kifamilia, kwa sababu yule mtoto unapita njia si ya dhulma. Njia ya dhulma ni kitu gani? Njia ya dhulma ni kumpendelea ile mtoto ukamwambia, bwana, hii hapa, chukua hii, halafu endeshe maisha yako. Sio mbaya, Lakini sasa na yule mtoto mwingine umpe hivyo hivyo, na yule mtoto wa kike umpe hivyo hivyo, na kuna wengine wadogo utawapa nini? Sasa hiyo mambo ya kisheria ukiyapitisha leo, ukitaka mambo ya sheria tayari unagombana na watoto. Kila mtoto atakwambia mimi bwana na haki katika mali hii, lakini shekhe, huna haki. Mali ya babako ni ya babako na mali yako ni mali yako. Wewe huwezi kuingia katika mali ya babako kwa njia yoyote vile na kuichukua, ni dhalimu utakuwa. Lakini baba anaweza kuingia katika haki katika mali ya ile mtoto ikiwa hana kitu, unafahamu, akachukua kitu cha kumwendesha maisha. Ni tofauti hii, hadujua tofauti. Watu wengi hawaelewi hili suala, hawafahamu maanake ugomvi inakuja katika familia kubwa sana. Kila mmoja akisoma kidogo tu basi atajiona yeye alim kama yeye duniani hakuna, na anajaribu kuwasha fitna mpaka ile ukoo inaharibika ambaye aliyoijenga yule mzee kwa muda miaka mingi, anakuja kubomoa kwa ajili ya fitna. Wele wako umuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ukaleta weye mtoto, ukaleta fitna katika ukoo, ukawasha moto kwa ujinga ulioko nayo au ufahamu dhaifu ulioko nayo wewe. Jionee huruma, utakufa na utaulizwa kwa kila ulichokifanya. Kwa hivyo wakati huu tulionayo sasa hivi ni wakati ya hatari sana. Hata mtu akasoma namna gani, lazima atataka, ikiwa hakuingiza haramu katika tumbo lake au kulisha haramu ile familia yake, hana raha mpaka aingize haramu ndio astarehe. Na ukija ukimkataza na ukitaka kumlekeza njia ya sharia, atajenga uhasama na atakuona wewe ni mtu adui mkubwa kwa upande wake. Na hili ni tatizo kubwa sana, ni tatizo kubwa. Kuvuka kwenye mtihani huo, basi unavuka. Naam.
Shekhe, hili nazungumzia kuhusu mtoto labda kumpa mtihani mpaka akafuzu, mkakubaliana kupeana mali kwamba muwe mnafanya pamoja kwenye kugawana. Je, inaingiza na ile msingi wenyewe au inaingiza faida?
Msingi ni ya kwako sasa. Wewe unatoa milioni 1, itabaki milioni 1 miliki yako ya kwako. Ukubali hasara na faida. Akikwambia yule mtoto hii milioni 1 mimi nishapata hasara 500,000, ukubali. Akikwambia yote mimi nishapata hasara, basi ukubali. Lakini sasa je, utafuatilize ulipataje hasara hiyo? Ikiwa hasara ile kaipata kwa uzembe wake, lazima alipe, akulipe. Sijui unafahamu. Kuna wakati mwingine katika ile kazi unafanya uzembe, dhamin wewe. Unapopoteza kitu cha watu lazima uwe dhamin, lakini ikipotea itafanyiwa uchunguzi, ilipoteaje? Kuna upotovu wa uzembe upande wako wewe, ushafahamu? Lazima ulipe.
Na ikiwa inapotea kawaida ya kibiashara, hasara, unakwenda unapitisha juhudi yako kubwa sana, unanunua mali huku, unafahamu kwa nia safi na kuwa ile wakati ya kibiashara vile, unakwenda nje unakuja zako hapa, ukaikuta soko haina maana yake, ile inatokea bahati mbaya. Sasa umechukua mali ya milioni 20,
Haina pakuuza
huna mahala pa kuuza na nini, ukasema mimi bwana, la, hii nipatize kila wakati inazidi
kudidimia.
kudidimia. Basi ukaja milioni 20 leo ukaja hasara milioni 5, ikubali, ile si kwa zembe, ile inatokea kawaida ya kibiashara, wanapata faida, wanapata hasara.
Nyongeza, nilikuwa na swali la nyongeza, nilikuwa na swali la nyongeza ya Sheikh Saidi, kama alivyosema mmefanya miamala na mtoto, umempa mtoto hela afanye biashara na akafanya biashara na ikafanikiwa, ikawa biashara kubwa tu.
Naam. Aha, naam. Naam. Ndio.
Wewe utakapofariki atarithi ile biashara au itakuwaje ile pale? Na hamkuweka muamala maalum.
Ile unafanya biashara naye, unafahamu yule mtoto wako itarithiwa ile rasilimali uliyoitoa,
Basi
basi ama ile faida ile mtagawana, atachukua sehemu yake na sehemu ya babako utamrudishia watu warithi. Ile ndiyo itakayogaiwa, itagaiwa rasilimali uliyotoa na faida aliyopata yule baba katika muamala uliokuwa unakuwa naye. Sasa ile nyingine ikiwa mnapatana nusu kwa nusu, basi nusu itagaiwa ile faida, ile mali yote iliyokuzwa, kwanza itatolewa rasilimali kiasi gani? Milioni 10 itatolewa ile milioni 10 itawekwa upande. Haya, faida tunapata milioni ngapi? Milioni 20. Haya, chukua wewe milioni 10 na milioni 10 irejeshwe kwenye mali ya baba, ile ndiyo itakayorithiwa. Lakini ile hapana, ile ni haki yake yule aliyefanyia kazi.
Alafu na ile na katika ile inarudishwa kwenye rasilimali, na wewe utarisi tena kule.
Na taban anarithi, ndio anarithi, ile ni mali ya baba tu. Kwa hivyo watoto wote wanarithi, hata yule aliyekuwa hajaifanyia kazi ana haki yake ya kurithi, na wewe mwenyewe kuifanyia kazi unarithi, kwa sababu ile ni haki ya nani? Ya baba. Inafahamika vizuri. Naam.
Sasa na maswali mawili. Swali moja katika mfano huu, baba na mtoto. Je, katika ile ziada inayopatikana inaweza ikawa na makubaliano ikagawiwa mafungu matatu, moja la baba, moja la mtoto, moja lirudi kwenye msingi.
Hapana, irudi kwenye msingi vipi?
Ule msingi aliotoa baba kumpa mtoto
Ile msingi itabaki vile vile tu.
vile vile haiongezi.
Vile vile. Ile msingi itabaki vile vile. Ile ndiyo mbegu ya kukuza muamala yenu.
Labda je, baba akiamua kuiongeza kwa hela zake mwenyewe, baba akiamua kuiongeza ule msingi,
Naam. Naam. Taban inafaa, lakini itabaki itaandikwa vile vile. Kama katika biashara mimi nimekupa milioni 10, lakini naiona biashara hii ina faida, nitengeze tena 10, itakuwa 20, lakini ile haiguswi. Ile itakuwa milioni 20, ile itakuwa haiguswi. Faida thamara ile kipato kinachopatikana mle itakuwa mtagawana kama mtakavyosikilizana. Inawezekana yule babako apate fungu 2, wewe unapata fungu 1, pia inafaa. Ukisema tufanye nusu kwa nusu, unafahamu babako apate nusu, wewe una nusu, vile vile inafaa, lakini rasilimali ile inabaki ya kwake. Inafahamika.
Kwa ile ziada hawezi kuweka mafungu matatu, moja litarudi kwenye rasilimali.
Haiwezekani hili swala.
Swala
Ni masikilizano yenu ni nini? Kwani masikilizano yenu nusu kwa nusu au robo au vipi?
1 3 1 3 1 3. Thuluthi thuluthi thuluthi. Kwa thuluthi ile ziada, thuluthi moja ya baba,
Thuluthani inakwenda wapi? Thuluthi mbili inakwenda wapi?
thuluthi moja ya mtoto, thuluthi moja ya baba, moja inarudi kwenye msingi.
Hai, ile msingi ile haihusi, haina mahusiano katika muamala. Ile mahusiano yake ni ile ile tu, ni itabaki mali ya babako.
Swala pili, ikiwa miaka 40 nyuma, mfano kuna mtu alimkopesha mtu 200,000. Sasa miaka ishapita 40, anataka kumrudishia pesa zake, lakini thamani ya pesa ishashuka sana. 200,000 ya zama zile pengine alikuwa anaweza kununua, lakini 200,000 ya sasa hivi hawezi kununua nyumba, atamrudishia vipi?
Hili suala bwana ni refu kati ya maulama, na kujibu kwa ghafla haiwezekani. Hili ni refu sana hili suala, maulama wamekhtalifiana ikhtilafu kubwa sana.
Lakini mahesabu ya picha
Aha, mpaka wataalamu wakae wafanye mahesabu ile thamani ni kiasi gani, na kweli zote njia mbili kuna fahamu itakuwa ni dhulma, ndiyo ikaambiwa deni waandikiane na iwe na muda, lakini watu wakikopa haweki muda, inakuwa italeta mzozo kama hii. Deni inakuwa na muda, Sheikh, unakopesha kwa muda, na ikifika ile muda wake inabidi ulipe, na ikiwa hukulipa huna kitu, unafahamu iuzwe kitu chako ambacho kilichokuwa ya ziada, sio iuzwe nyumba yako ambayo wanakaa watoto. Na hii ni masala, nakwambia masala refu sana hii, huwezi kujibu kutokana na ghafla hiyo, unafahamu. Na inapita masala hii njia nyingi kwa maulama wako mbalimbali, na wanaipima, wanaiangalia, sio mtu tu kujibu tu umlipe pesa zile zile ambayo zama hiyo unakopa. Unajua kuna wakati shekhe unaweza kukopa mtu shilingi moja. Shilingi moja wakati wa nyuma ni pesa nyingi. Miaka ishapita, miaka siku nyingine 50 60 ishapita. Sasa unataka kumlipa shilingi moja afanye nini?
haitumiki tena siku hizi.
Hata kutumika inatumika, lakini thamani yake ndogo sana. Zamani nakumbuka shilingi moja, zamani kabisa, shilingi moja, shilingi mbili unanunua nyumba. Leo utanunua nyumba gani ya shilingi moja, shilingi mbili? Unaweza kununua nyumba. Kwa hivyo hii masala ina urefu na upana, ushafahamu, na inakwenda kwa watu wazito, mahesabu yake inakuwa kwa watu wazito shekhe. Naam.
Swali kama aliuliza bwana. Sasa ile mtoto na baba yake kwenye muamala ule wa kufanya biashara. Sasa huoni kwamba itakuwa kama yule mtoto akigawana mfano mali nusu kwa nusu kwenye faida, sawa? Yule mtoto anafaidika, anapata nusu yake, na wewe mzee unakuwa unapata nusu yako, lakini kwenye ile capital, kwenye ile msingi, huoni kwamba yeye akila kama ule msingi hauongezeki, wale ndugu zake tu wanadhulumika.
Ndio. Ndio. Ile umetoa kwa njia ya muamala ni kama mtu wa mbali, ila huyu mtoto hana haki ya hana haki ya kuingia kwenye msingi, wala hana haki ya kuingia hii kwenye muamala, kwamba mimi wewe ikiwa unafanya muamala na mtoto wako huyu, fanya na huyu mwingine mfanyie vile vile muamala.
Siku nyingine kuna watoto wengine wanantabi na biashara, unafahamu, lazima hili jambo wazee na watu wawe makini katika hili swala. Watoto si wote aina moja. Kuna watoto wengine wao, unafahamu, elimu yao inakwenda kwenye ufugaji, na watoto wengine elimu yao inakwenda kwenye biashara, na watoto wengine wako elimu yao inakwenda kwenye kuchanganya dawa. Huwezi kumchukua ikawa wewe ukasema lazima ni wachukue watoto hawa kila mmoja iwa wana katika
Moyo
mimi yule mkulima mathalan ukamweka kwenye biashara, kaambia siku nyingine haiwezi wala haitaki wala roho yake akili yake iko pale, basi mfungulie biashara anayohusika na kazi yake.
kama ni mkemia mpangilie
Sasa ile nazungumzia kwamba ile capital uliotoa wewe miaka yote 10 20 haiongezeki, mnakula faida tu. Ile msingi uliotoa hauongezeki, huku mnakula faida tu, mnakula faida ile msingi au
Ikifika muda unaweza kaitoa ile ikabaka tena muamala tena nyingine, unafahamu maana ile wajua hii mudharaba inatakiwa vile vile pawe na muda. Ushirika ndiyo inakuwa haina muda, unafahamu, lakini ile mudharaba inakuwa na muda, mnaweza mkaicancel mkaivunja mkaanza upya tena kwa njia, mkatoka kwenye mudharaba ukaingia kwenye musharaka.
kwa hiyo unaweza ikafika muda kuambia basi msingi wangu nirudishie,
Mnagawana mnagawana.
naam,
Sasa
msingi wangu nirudishie, faida yetu ndio pamoja.
inawezekana pia, inawezekana pia itatazamwa sasa ile fungu lake na fungu lako, na halafu mtakaa pale pamoja, mnafikiana vipi?
Bwana.
Naam,
Mimi nilikuwa nauliza kuhusiana na kuwekeza pesa kwenye masoko ya mitaji ya hisa.
kwenye
Masoko ya mitaji ya hisa.
kwenye hisa, mitaji ya hisa, kama ingia kwenye kampuni vile wakatoa hisa, wewe ukanunua hisa.
Naam, shaifahamu.
Nilikuwa nataka kujua uhalali wake hapo.
Kununua hisa haina tatizo, haina tatizo kama watu wanashirikiana wote, shirika fulani, wewe unatoa kiasi fulani, wewe unatoa kiasi fulani, wewe unatoa kiasi fulani, wanataka kuendesha kwa umoja, au sio? Kufanya kitu, lakini shurti ukubali hasara na faida. Ukitoa shurti tu kwamba upate faida tu, itakuwa riba.
Sasa kwa mfano benki inajulikana kwamba inatoa riba, lakini inatoa hisa, umenunua hisa benki, vipi ile itakuwa sahihi?
Hisa kuna benki sasa haina breki, unafahamu, inakwenda tu kwenye halal na haram. Ikiwa kuna benki ya Kiislamu ina breki, unafahamu, hiyo itakwenda kisheria, lakini benki iliyokuwa haina breki ni haramu kufanya muamala nao.
Sio sahihi.
Ni hatari, kwa sababu wale muamala yao kunafahamu haram na halali ni wanachanganya.
Kwa hiyo kununua hisa benki si nzuri.
Sisi utanunuaje hisa katika benki ambayo iliyokuwa inakopesha riba, inafanyaje, ni mambo haina uhalal wala haina uharamu. Sasa wewe vipi utakwenda kutumbukia mahali kama hapa? Ama maulama wetu wamejihusisha kuweka pesa zako kuhifadhi, sio kutaka muamala ya ziada au nini. Ukichukua tu ukiweka tu pesa zako kutaka ziada, riba, ainu riba ndiyo riba yenyewe. Lakini ukichukua pesa zako pale, kuna mkataba mnaandikiana, Unaandikiana kama mimi naweka pesa zangu kwa kuhifadhi na unalipia, wanakukata. Ile haina neno kwa sababu unahifadhi, unafahamu. Ama ile mkataba ya kukuingizia riba ile ni haramu,
Amefanyia biashara hiyo
ndiyo khiari yake tena, anafanya biashara afanya hiyo, lakini umeshaingia wewe kwenye riba, riba khalis hiyo. Laiti kama uliingia pale, unafahamu wewe unaweka pesa zako benki milioni ngapi? Milioni 10 unaiweka kwa nini? Haya, ukienda baada ya miezi nakwambia bwana, tumepata hasara milioni 5, iliyobakia milioni 5 ya kwako, utakubali kweli? Lakini ukiambiwa milioni 10 unapata 15 unafurahia, lakini akikwambia umpata hasara, hii ndi haina riba hiyo. Inafahamu, inabidi hii muamalati sisi tunapoteza, hatusemi kwamba tunapoteza sisi, tuna mimi nafsi yangu katika masomo haya ni miaka nimeingia, na alhamdulillah rabbil alamin, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katimba neema kubwa sana kwa kuyajua haya, kwa sababu ikiwa hujui haya unakula haramu, na Allah subhanahu wa ta'ala ukifatiliza halal anakupa baraka kubwa, baraka kubwa anakupa. Kwa hivyo muamalat haya ni muhimu kuyafahamu na kujua. Nafikiri time tushapita, na inshallah kuna watu wengine wana, ikiwa kuna masala naam ya mwisho hiyo
Tena kuna tabia ile ya kuoa wakati wa kutoa mahari ikabakia, sema kama mtu kadaiwa 200,000 akatoa 100,000. Baadhi ya familia hukaa miaka mingi akawa hawajamaliziana katika mahari yao mpaka kuchukua wajukuu. Je, anatakiwa mlipe ile ile mahari au iangaliwe katika mahesabu?
ndio swala hiyo hiyo tulizungumzia hapa, unafahamu zuhada hiyo. Wewe ukitaka salama pita njia moja, msikae masharti. Ushakaa miaka chungu mzima, unafahamu, unatoa 1000. Zamani mahari ilikuwa ni 1000, 1500 nini, alafu ukatoa nusu au kakopesha, ukakaa miaka chungu mzima. Tafuta kitu kikubwa, kunafahamu, ambaye inalingana na mahari ya sasa, au mpe zawadi, mwambie hii bwana nakupa hii, haina masharti, unafahamu. Vile vile unaweza ukakopa. Mimi nikienda kwa Saidi ndugu yangu, nikopeshe shilingi milioni 20, nifahamu, nikopeshe, nataka kufanya kazi yangu mwenyewe binafsi, unafahamu. Saidi ndugu yangu akanikopesha, nikafanya, hamna sharti yoyote, si kwamba ya kukupa ziada au nini na nini. Nikafanya biashara na nini na nini, alhamdulillah, nikafanikiwa, nikapata milioni 50 na nini. Sasa nachukua ile milioni ngapi nimekopa? Milioni 20. Nikasema ndugu yangu, nakushukuru sana, nimefanya biashara na nini, na hii milioni 5 nakupa, inafaa, lakini haikuanzia, hakuna masharti yoyote mwanzo, bila kutegemea. Hii ni masala nyingine. Kwa hivyo muhimu sana haya masuala kuyasoma na kuyajua, bila hivyo tutakuwa na maji mara moja mtu ana. Naam, inshallah. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridwak ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا، وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. لكن.